Na kumbuka agano lake takatifu.
Kwa kiapo alichomwambia mzee wetu Abrahamu, aliahidi kutukomboa kutoka maadui zetu na kutujalia tumtumikie bila hofu.
Ili tuwe watakatifu na waadilifu mbele yake siku zote za maisha yetu.
Nawe mwanangu utaitwa nabii wa Mungu aliye juu.
Utamtangulia Bwana kumtayarishia njia yake.
Kuwatangazia watu kwamba wataokolewa kwa kuondolewa dhambi zao.
Mungu wetu ni mpole na mwenye huruma, atasababisha pambazuko angavu la ukombozi litujie kutoka juu.
Na kuwaangazia wote wanaokaa katika giza kuu la kifo. Aongoze hatua zetu katika njia ya amani.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Ndimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu Maria Mtakatifu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neno la Mungu akatwaa mwili akakaa kwetu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu, tujaliwe ahadi za Kristo. Tuombe. Tunakuomba Ee Bwana, utupe neema yako ulimwengu, ili sisi tulioitwa kwa majina ya malaika wa Baba na Mama Mtakatifu, kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu na wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Moyo mtakatifu wa Yesu, utuhurumie. Moyo mtakatifu wa Maria usiye na doa, utuombee. Yusufu mtakatifu, utuombee. Fransisko Saveri mtakatifu, utuombee. Mashahidi wa Uganda watakatifu, mtuombee. Teresia mtakatifu wa mtoto Yesu, utuombee. Asante Mungu kwa siku uliyotujalia. Ee Yesu, kwa moyo safi wa Bikira Maria, ninakutolea katika sadaka takatifu za misa zinazotolewa ulimwenguni kote, nafsi yangu, sala, mawazo, maneno na matendo yangu.
Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia uhai mpaka siku hii ya leo ambapo ameweza kuhitimu vyema kidato cha 4. Pia anamwomba Mungu amuongoze katika yote anayoyafanya na amjalie nguvu aweze kutimiza vyema wito alioitiwa. Pia anaiombea familia yake iendelee kuishi vyema kwa furaha na amani katika maisha yao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, niombeeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. Ee Bwana Mungu wetu, tunakuomba utufanye tuungoje kwa ari ujio wa Kristo mwanao, ili atakapokuja na kubisha mlango atukute tukikesha katika sala na tukiimba kwa furaha sifa zake. Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 2 aya ya 1 hadi aya ya 5. Hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amosi katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Bwana.
Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani mwa Bwana. Nalifurahi waliponiambia, na twende nyumbani mwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. Kiitikio. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana, huko ndiko walikopanda kabila, kabila za Bwana. Kiitikio. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikakutafutie mema. Kiitikio. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. E Bwana Mungu wa majeshi, hata lini utayaghadhibikia maombi ya watu wako?
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amin nawaambia, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana.
Tusimame imara katika imani. Wapendwa familia ya Mungu, Anza kipindi cha Majilio, kipindi tunapongojea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi Mama Kanisa anatusindikiza kwa mafundisho mbalimbali. Na leo katika adhimisho hili la misa takatifu tumesikiliza somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya. Kuna ujumbe ambao unatupa matumaini makubwa. Matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza kwa ajili ya Waisraeli wale waliokoka. Kipindi cha Majilio ni kipindi cha kujitayarisha kuweza kuokolewa na huyu Masiha. Ni kipindi cha kujichunguza dhamiri zetu. Ni wapi tumemkosea huyu mfalme wetu, huyu Masia? Ni wapi tumeshindwa kutimiza yale ambayo inatupasa sisi kutimiza? Ni wakati wa kuangalia takwimu zetu za kimaisha, tuweze kuziweka vizuri, ili basi anapokuja huyu mfalme, huyu Masia, basi sote tuweze kupata wokovu. Hali kadhalika katika Injili tunamwangalia huyu akida alivyokuwa na imani na uthubutu wa kuombea wengine, uthubutu wa kuwatakia wengine mema. Wapendwa, je, sisi sote tunawaombea wenzetu mema au tukifika kanisani tunasali kwa ajili ya nafsi zetu sisi wenyewe? Kuna wenzetu wana hali ngumu, kuna wenzetu wako mbali na Mwenyezi Mungu. Basi tuige mfano wa akida huyu ambaye alitumia muda wake, alitumia kinywa chake kuweza kusali kwa ajili ya wengine. Na sisi pia tuwe na moyo huo, tunapomngojea huyo Masia, pia tuwaombee watu mbalimbali wenye shida mbalimbali, na tuwaombee kwa imani, ili basi waweze kupata uponyaji na wao pia waweze kujiandaa vyema kumpokea Masia wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana
Pokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu
kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
na kanisa lako lote takatifu. E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea ambavyo tumevipokea kutoka kwa mema yako na yale unayotujalia kuyatenda kwa ibada katika wakati huu, yawe kwetu tuzo ya ukombozi wako wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kutarajia tukisema: Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki,
Tangaza kifo chako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahiki Damian Kiaruzi na waklelo wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana, tunakuomba yatufae sisi mafumbo tuliyoyaadhimisha, ambayo tangu sasa wakati tunapoenenda kati ya mambo yapitayo tunaandaliwa kwayo kuyapenda mambo ya mbinguni na kuambatana naye yale yadumuyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wa wanadamu daima kuendesha kazi kubwa ya
Wewe ni mwanzo na mwisho, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako, dunia na wote wakao ndani yake. Tunakushukuru kwa mema mengi unayoijalia parokia yetu. Tunakushukuru kwa zawadi ya mapadri wetu pamoja na waamini wanaojitoa kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mapadri. Endelea kudumisha umoja na mshikamano kati yetu. Upendo na ukarimu viwe nguzo yetu. Utusaidie ili tuweze kukamilisha ujenzi kwa wakati. Neno lako linasema, lolote muombalo kwa jina langu
Nitawapeni. Nasi
tukiongozwa na neno lako,
tunakuomba
unyenyekevu, utupe nguvu ya kufanya kazi, tuweze kupata mapato halali kuchangia ujenzi wa nyumba ya mapadri wetu. Kwa maongozi ya Roho wako Mtakatifu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria Malkia wa Mitume, tunakuomba umbariki kila mmoja wetu atakayeshiriki katika ujenzi huu. Neema zako zisipungue kamwe katika familia yake, wala Roho wako Mtakatifu asiondoke katika malango yake. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini tuokoe maovuni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani.